Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye channel hii. Asante, asante, asante.
Juma Nature amekuwa kimya sana. Sababu za ukimya Juma Nature nini? Kwa nini amekuwa kimya kiasi hicho?
Mpaka ukaona una ukimya, ni kwamba nilikuwa nafanya mambo yangu na niko karibu sana na familia. Kwa hiyo natengeneza maisha yangu mengine ya family, unajua sababu ukiwa busy moja kwa moja tunafanya sanaa, hapo unakuwa unasahau maisha endelevu, maisha ya kesho na kesho kutwa.
Kitu gani amekiona Juma Nature alivyokuwa amekaa kimya na wakati huu ambao amerudi kwenye game kwa mara nyingine tena?
Mimi tukiona nimeona nani underground wengi wamekuja sasa hivi wanajitahidi, of course wanajua kuandika, isipokuwa tu message kidogo bado zinawapa shida, na ndio maana unaona nyimbo nyingi zinakuwa bado tuko kule kule kwenye mapenzi sana sana. Kwa hiyo zile nyimbo za kuelimisha jamii kidogo zimekuwa zimepungua tofauti na miaka ya nyuma ninavyoona mimi, lakini wanajua kuimba, wanajua yaani of course kwa kifupi ni wanamuziki tu wazuri, lakini tatizo ni moja tu, wanakuwa katika hivyo kama nilivyoongea.
Kwa nini kumekuwa kuna tatizo la idea za kujirudia rudia na vitu kama hizo? Wasanii wanafanya idea fulani za kawaida sana, hakuna ujumbe. Kwa nini?
Yeah, mimi nafikiri watoto sasa hivi wengi wanasema wenyewe wa kisasa. Yaani watu wanaiga mambo ya kisasa zaidi. Yaani maadili yenyewe kwanza, mimi nadhani hata maadili yenyewe sasa hivi yameshapungua. Sababu ukiangalia hata video zinazotengenezwa watu wanakaa uchi. Hivyo yaani, kwa hiyo yaani hata maadili yenyewe kwanza tofauti na muziki wetu sisi. Sasa hivi sasa unaweza unakuta watu wanazungumzia wanawake tu basi, ndio topiki zao. Sasa unajua muziki unakuwa wa aina moja. Hata style wanafanana fanana, ukiangalia huyo na hivi wanafanana. Kwa wachache sana ambao mimi naona wanafanya vizuri, unaona best nazo sijui hao, unaona wanafanya fresh.
Juma Nature, ngoma mbili hewani, nadhani unayumba. Kwa nini zimekuwa ngoma mbili kwa mara moja?
Nimeachia ngoma mbili kwa sababu kwanza nina ukimya wa muda mrefu. Muda mrefu sana mashabiki wangu walikuwa wanahitaji nitoe ngoma. Wengine wanalalamika kwamba bana Juma ukamu wewe mtu wetu mpaka sasa hivi tunakuhitaji. Nanyanyasika sana Uswahilini kwa sababu wewe hutoe ngoma na sisi mashabiki wako. Naona eh? Kwa sababu mashabiki wametofautiana, kuna mashabiki wa Juma na wengine sio wa Juma. Sasa wale wa Juma ndio wanasumbua. Au kama Juma Nature kitu cha kuzoea, tushapenda ngoma zako na nini. Kwa hiyo tunaomba urudi kwenye game. No mara unafanya nini hivi sasa? Lakini kwa kuwa sisi tunakukubali, tunakupenda kitambo, hapana, tuangushie dude bana, turuke. Tumeshachoka kusikiza watoto. Ndio maana umeona nimetoa ngoma mbili kwanza wazisikize ili kiu yao kidogo ipungue. Wakati huo huo kuna ngoma kibao ziko kwenye makabati huko zitatoka, lakini zinatoka kwa mipango. Siwezi kuachia ngoma kama wanavyofanya watu wengine, kila siku ngoma, kila siku ngoma. Hapana. Nyimbo inatakiwa mtu utulie ndio utunge, usitunge tu kabla hadi umetunga.
Kuna ngoma inaitwa Unayumba. Natamani sana kufahamu kwa nini Unayumba. Hii Unayumba imekuwaje mpaka imekuwa Unayumba?
Hiyo idea imetokana ndio nilikuwa nakuja kwanza. Unajua unaweza ukaburudisha alafu unafundisha, unatoa elimu. Ukiangalia muziki wenyewe unazungumza kwamba mtu mmoja alikuwa na mke wake, yaani ni wanandoa. Ndani ya wanandoa dingi inaonekana yaani kila kirudi anakuwa yuko tinga. Kwa hiyo hapati muda ukaa muda mzuri na mke wake, wakapanga mikakati yao ya maisha yao ya kila siku. Kwa maana hiyo sasa inakuwa mwisho wa siku anakuwa mpiga mkewe, watoto nini, ananyanyasa, yaani anafanya vitu ambavyo vituko, kitu ambacho baadaye inakuwa gani hatari. Ni watu wengi wana tabia hii kusema kweli. Maana hiyo nilitunga hiyo nyimbo hususan kwa wanandoa ambao wao wanakuwa muda mwingi wanaopoteza kwenda kula masanga, wakirudi ugomvi na wake zao na watoto wao kwa ujumla, familia inakuwa haina maadili mema. Kwa hiyo ndio maana ukisikiliza, mimi naomba msamaha. Kwa mfano mimi nimeweka kama mimi ndio dingi, hapo mimi nakuja na leo, kwa hiyo naharibu, anakuwa naharibu nyumbani. Kwa hiyo namuomba msamaha mke wangu kwamba mimi nitapunguza tu, ipo siku mimi nitaacha au nitapunguza, maisha ni yale yale yaendelee. Lakini ukimsikiliza kama mwanadada, yeye analalamika, ananiambia mimi niachane na hayo mambo. Kwa hiyo kwenye familia nyingi nyimbo kama hii inaweza ikawafundisha vitu fulani. Kama walikuwa na magomvi, dingi atatulia, maana naye pia atamsamehe mume wake, ataendelea mambo yao.
Bana, hatari sana. Kuna dada ameshirikishwa kwenye hiyo Unayumba, anaitwa Miss Makupa. Miss Makupa ni nani na kwa nini Miss Makupa?
Sawa, huyu Miss Mkupa, kitu cha kwanza kabisa ni kwamba nilianza naye kitambo. Kama kuna mashabiki wanajua kuna ngoma moja nilifanya naye huyo demu. Huyo dada yeye ni Mdenmark, ni Afkasti.
Ila ni rafiki yangu kitambo sana, kipindi cha Ugali, wakati mimi nazindua alikuja Dar es Salaam, akaja kuangalia albamu yangu Ugali, nazindua nini mwanzo, akaomba urafiki tuwe karibu kama mafriend sio kawaida kisanaa, na ni kweli tukawa marafiki na tukatengeneza nyimbo moja inaitwa Mami, siku za nyuma. Mami njoo tuwe pamoja, mwenzio kweli tuna na ukupenda huwezi amini, ukiniacha moyo wangu maumia. Hivyo tulifanya hiyo ngoma, nadhani haikuparticipate vizuri kwa sababu sikuipeleka radio, ilikuwa ndani ya albamu ya Wanaume Halisi nadhani, kitu cha nyuma, siku za nyuma. Kwa hiyo haikuchezwa, haikufanikiwa kuchezwa. Kwa maana hiyo, hii hapo unasikia sasa hivi ni ya pili, amerudi sasa hivi likizo, kanikuta mimi natengeneza ngoma na narudi upya. So nikaona bora nifanye naye tu kwa sababu naye mwenyewe kwa huku watu hawajamjua vizuri. Lakini ni dada ambaye muziki wa hip hop anaujua na ni msanii wa Denmark, yaani Danish kwao wanatisha. Huko Ulaya, kanda za Ulaya huko wanamjua vizuri.
Bana hatari sana. Na ngoma mbili ambazo ameziachia, moja imefanyika MJ Records kwa Daxo Charlie na ngoma nyingine imefanyika kwa Mr. T Touch. Kwa nini ngoma mbili ambazo zinatoka kwenye studio mbili tofauti?
Okay. Yeah, nimefanya hivi kwa sababu hizo production zote ziko juu kwa Tanzania huku, production zilizokuwa juu ni hizo tatu. Tuseme sasa hivi zimeongezeka, kuna kina Skana sijui na nani umeongezeka, lakini mimi nimeona bora nianze na hizi kwa sababu huwezi nyimbo moja ukarekodi katika studio zote, huwezi nyimbo moja ukarekodi studio zote. Kwa maana lazima uwe na one choose, lazima uchague, yani unachagua production gani kali ambayo unaweza kufanya nayo. Na inshallah, kwa sababu ukimwangalia Makochali ni producer mzuri, ndio huyo huyo anatengeneza Ndege Tunduni, mshike mshike Ndege Tunduni. So naona na Tati pia vile vile anafanya fresh, kwa sababu ukiangalia na ngoma zake nyingi anazozifanya nadhani unazielewa. Na kurudi kwa mjomba Next P-Funk, nadhani wewe anajulikana toka kitambo sana sana hapa mgeni labda T-Touch, na hata kile T-Touch anajulikana mpaka sasa hivi mikono yake utaisikia humo, utaisikia vitu.
Hatujasikia kuhusiana na Nadhani. Kwa nini Nadhani na imekuwaje Nadhani? Ilikuwa vipi vipi mpaka ikawa Nadhani pia?
Okay. Yaani uzuri mimi nina tabia moja, huwaga nikitungaga kitu namaanisha jambo. Nikwambia nadhani, yani hapa katikati, yani nimeibuka kama na ndoto hivi. Kwa sababu nimeibuka kama na ndoto hivi kwamba nadhani kuna watu wanasema Juma Nature ameishiwa kwenye game. Nadhani kuna watu wanafikiria kwamba labda Juma yani hapo basi tena hawezi kufanya tena game wala nini, nadhani. Ndio maana nimetunga nadhani. Kwa hiyo ukisikiliza maneno yenyewe niliongea ni hayo hayo tu. Nadhani watu wananichukulia hivi, lakini mimi siku hizi ni game ninaijua vizuri.
Bana fresh, Juma Nature huyo hapa anakamilisha kwa kusema na nyie fans wake.
Naambia ndugu zangu, kwanza nimerudi upya kwa kazi ambayo ni ajabu, kazi ambayo ni ukweli. Na Juma wanamjua kitambo tu. Sasa nimeamua kuwatolea hizi ngoma wafurahi, wa enjoy. Pia nakuja na projects zangu, nawaletea zawadi, nitakuwa na t-shirts naziuza, lakini kwa bei nafuu kabisa. Hizo zote zina logo ya Juma Nature, lakini nimeangalia huko hiyo kanda yangu mimi naijua ina baridi. Kwa hiyo nakuja safari na pull over. Kwa hiyo wakazi wote wajiandae, ninapokuja kufanya kazi huko nakuja na hatua Juma Nature, nakuja na hatua soon as possible. Kwanza nataka ikiishe kwanza hii nani na Duliflex mpya inatoka sasa hivi muda sio mrefu. Baada ya hapo videos zinatoka na ndatua sasa nakuja na sehemu zangu, maana hizi zangu za kujidaia.
Mpango mpangoni, shida shidani, kila kitu kimekaa sawa. Juma Nature huyo hapo, mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani.